Hakuna vile tunaweza kusikia lugha nyingine hata wakiileta kwa lugha gani. Lugha moja tu tunasikia, tunataka mifuko ijae. Si ni kweli? Basi mimi nataka niseme hivyo ndivyo tulivyo mpaka kule Mombasani. Maanake kule Mombasa kama mnavyotuona sisi tuna siku special ambayo tumeipanga ya Jumatatu, tunaita Black Monday. Ya kwamba kule Mombasa tumekuwa sasa nyumba ni mahame, zimekuwa magofu, kazi hakuna, biashara zimefungwa. Wewe unataka kutuambia sisi kuna lugha nyingine tunaweza kusikia? Hakuna lugha. Kwa hivyo hiyo story ya beba baba Ikulu nafikiri tutaiachia mahali huko, sisi hatuwezi kuisikia. Kwa hivyo nawaomba watu wa Central, nawaomba watu wa Murang'a, tushikane sisi wote, shida zenu shida zetu. Hakuna mtu mwingine anayezijua, labda tule ambaye anakaribia sana, maana tumemuona amezitambalia akazifikia na kuzisikia, ni naibu wa rais. Yeye ndiye ambaye ameamua kutochoka. Tumefiwa, yuko hapo. Tunataka makanisa yajengwe, yuko hapo. Barabara zifunguliwe na kujengwa, yuko hapo. Maji, yuko hapo. Ama kweli anatangatanga, si ni kweli? Anatangatanga, lakini kutangatanga kwake kuna faida. Unajua sisi kule Kimijikenda tunasema rafiki wa karibu sana na wewe ni yule anayekujali hasa sana wakati wa makiwa na vifo kama hivi. Rafiki mwingine utampata wapi? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie sisi tumemshikilia, na ndugu yetu hapa MCA amesema mengi tunaona yanakufuata. Si yeye peke yake, hata wale wanaomfuata yanawafuata. Lakini nataka niwaambie na nikutie imani pia Deputy President, kama vile tunavyotutia imani sisi ya kwamba Mungu hawezi kutujaribu zaidi ya uwezo wetu. Tuna imani ya kwamba haya yataisha na tutafika mahali sisi wote tutafika pale tunapotaka 2022. Yote haya ni mapito. Kwa ndugu yangu na familia, nataka niwaambie ya kwamba kwake tumerudi, na kwake tulitoka na kwake tutarudi. Roho yake ilazwe mahali pema palipo wema peponi.